Kitu cha maana sana ni kwamba Yesu alisema kwamba atatutambua na atatukaribisha mbinguni kwa jinsi tunavyoweza kuwahudumia ndugu zetu. Yesu atatuhukumu siku ya mwisho, si kwa sababu mimi nilikuwa Msalvatoriani, si kwa sababu mimi nilikuwa Mbenediktini, si kwa sababu nilikuwa Mfransiskani. Pengine tunaweza tukajilinganisha kwamba kuna mashirika makubwa au mazuri zaidi kuliko mashirika mengine. Yesu hatatuhukumu kutokana na sijui ubora wa shirika au uzuri wa jina la shirika. Wewe umemhudumiaje jirani yako? Umeishi vipi upendo wa Mungu kwake yeye Mungu na kwa jirani zako? Ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Tushindane hapo. Tusishindanie majina au mashirika. Ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Ni yule mwenye moyo safi. Yesu alisema, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Moyo safi ndio upendo huo, upendo ambao unazaa haki. Upendo ukishazaa haki, haki nayo inazaa amani, na amani nayo inazaa furaha. Na ndio lengo la Mungu kutuumba sisi tuwe na furaha. Tumjue yeye, tumpende, tumtumikie, na mwisho tufike kwake, tukaendeleze furaha yetu. Kama tuliweza kuishi kwa furaha hapa duniani kwa sababu ya upendo, tutaendelea kwenda kuishi kwa furaha na Mungu mbinguni. Kumbe wala usijilinganishe kwamba mimi shirika langu si dogo au mimi sina nadhiri. Mungu hata hukumu kwa sababu huna nadhiri. Mungu atahukumu wewe ulikuwa na moyo safi, umekuwa na upendo, umetoa huduma vipi kivipi? Kumbe hilo ni jambo la kujifunza na kuliweka kwenye maisha yetu. Tusishindanie kwamba sisi katika mashirika tuko kwenye 10 bora, sisi Wasalvatoriani. Tunajidai sisi Wasalvatoriani. Hamna lolote. Mungu anaangalia moyo, sio shirika. Usijilinganishe na shirika lolote. Wewe timiza wajibu wako kulingana na karama ya shirika lako. Toa huduma yako nzuri kwa upendo, na hapo Mungu atakukubali. Na ndicho tunachotaka, ni kukubalika na Mungu, sio kukubalika na watu.